Mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa wako hali yake ni mbaya sana, lakini tupo kwenye harakati za kuhakikisha anaendelea vizuri. Tumuombe Mungu.
Naomba ufanye chochote kile ili mradi huyu mtu apone.
Jitihada zetu zimekwisha kuanza kuzaa matunda. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina, tumegundua kwamba mgonjwa wako alinyweshwa sumu kali.
Sawa, lakini wewe ndio tegemeo langu. Naomba utafute suluhisho la tatizo.
Tumuombe Mungu.
Prince,
Mwanasheria, vipi bosi anaendeleaje?
hali yake bado ni ngumu sana, lakini madokta kila tukiwauliza wanasema tuzidi kumuomba Mungu. Na vipi, mbona umekuja na si kaptura hiyo?
Samahani, narudi mwanasheria.
Teso la ndoa. Teso. Teso la ndoa. Teso. Teso la ndoa.
Kadada. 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 Naomba niletee maji ya kunywa. Kadada. Mbona hujauliza kwamba unaitia baridi au ya moto? Ah. Kumbe bubu. Okay, nenda. Da. Nilisahau kabisa kwamba huyu dada ni kilema wa mdomo. Nilitaka kumkufuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu kuna watu wengine akiwaumba anawamute sauti. Unapomute simu yako sauti isitoke, kuna watu wengine Mungu pia anawamute sauti isitoke. Udada Mungu alimute sauti. Sikia baridi. Eti baridi. Sikia joto. Hapa Dar es Salaam hapa itabidi watu tu tunalala kwenye friji, maana ili joto sio la nchi. Yaani joto linakuwa kubwa hadi unaanza kuonea wivu soda. Kisa mdoto ziko kwenye friji zinasikia baridi. Zinasikia baridi. Ha. Kadada.
Kinaendelea nini mpaka sasa juu ya mgonjwa wangu?
Mr. Mark, kwa sasa sina majibu ya kukupa, ila sisi kama madaktari tupo tunaendelea na tiba juu ya mgonjwa wako. Nikuombe tu uwe na subira, kwa masaa machache tutakupatia majibu stahiki juu ya hali ya mgonjwa wako jinsi inavyoendelea.
Sawa, lakini huyu mtu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Naomba mtumie uwezo wenu wote kwa ajili ya kuponyesha maisha yake. Niko tayari kutoa gharama yoyote ya pesa.
Mr. Mark, labda nikutoe wasiwasi kwamba kikubwa sasa hivi tumekwisha kujua ni nini kinamsumbua mgonjwa wako, tatizo lake ni lipi, na tuko katika kulitibu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Imani yangu ipo kwako sana dokta.
Kuwa na amani.
Vipi? Dokta anasemaje kuhusu hali ya bosi?
Hali ya mgonjwa bado, lakini madokta wanaendelea na matibabu.
Sawa. Lakini sijui tunafanyaje mwanasheria, kwa sababu mambo yote tayari yameshaharibika.
Haribika? Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mwanamke wa bosi tayari ameshajimilikisha kila kitu alichokuwa akimiliki bosi hapo mwanzo. Hata ofisi pale ilipokuwa mwanzoni inasemekana kuwa imehamishwa, na nyumba aliyokuwa anakaa yeye pamoja na bosi inasemekana kuwa imeuzwa na amehamia katika nyumba nyingine ambayo haifahamu mtu yoyote.
Shit. Vipi? Haujapata tetesi yoyote labda alipohamishia ofisi?
Kiukweli hapana, sijapata taarifa zozote zile.
Nilizani huyu mwanamke hataweza kulikamilisha hili swala bila mimi. Na kwa hili lililotokea inaonekana anatumia akili kubwa sana. Sasa basi, haitakiwi kumfuatilia kichwa kichwa. Inabidi tutulize akili.
Sawa.
Yaani wewe. Yaani ningejua kwamba wewe ni mtamu kiasi hiki, yaani ningekuwa ninakukula kila siku. Tena sio kila siku, kila muda. Asubuhi ninakula, mchana ninakukula na usiku ninakukula. Unaona, hata siku nikifunga na kufuturu wewe. Yaani wewe kwa jinsi ulivyokuwa mtamu, inaonekana hata ile tengeneza asali idea alikula kwanza wewe akakukula, afu na akapata idea ya kutengeneza asali. Yaani wewe sababu ni mtamu hadi asali ikasome. Mwanamke huyu jamani, mtamu bonge la demo. Lakini najiuliza kitu kimoja. Wakati ninamla alikuwa analia. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Alikuwa analia kwamba amefurahia au anaumia. Lakini hapa hata nikipelekwa polisi kwamba mimi labda nimebaka, mimi sioni kama ninakosa, kwa sababu binti toka aje humu ndani hajawahi kuliwa. Ina maana mimi nimemsaidia, huenda yuko bubu kwa sababu issues zilikuwa zimejaa kichwani. Sasa mimi nimemsaidia, naona kama nimemuokoa, labda angekuwa chizi akadata. Hey, mimi sina kosa.
Kwa sababu kuna wakati mwingine natakiwa sheria ipindishwe kwa manufaa ya umma au ya kijiko. Yaani polisi wakija kunikamata, baada wanifunge inabidi wanipongeze kwa sababu yeye hatoki ndani. Sasa atongozwe, sasa itakuwaje? Wanaambia bwana hongera, umekuwa Mtanzania mwenzako. Uh-oh. Madam Boss, umekuja. Welcome to the White House.
Mr. Mark, kama tulivyokuhakikishia mwanzo kwamba sisi kama madaktari tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hali ya mgonjwa wako inatengemaa, na tumejitahidi kwa kiwango chetu, ila kuna taarifa kidogo nataka kukupa.
Taarifa gani hiyo dokta? Vipi? Amekufa?
Hapana. Kulingana na kiasi kikubwa cha sumu iliyosambaa mwilini mwake, hivyo imepelekea baadhi ya viungo vyake kuwa out of control, kwa maana kwamba havitaweza kujiendesha vyenyewe kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hali hiyo itampelekea kukaa hivyo kwa muda wa miezi 3.
Dokta, miezi mitatu ni mingi sana. Hakuna namna yoyote ya kufanya kurudisha mwili wake sawa kama zamani.
Unajua nini Madam Boss? Yaani kwa mara kwanza nilipofika hapa Dar es Salaam, yaani ile mara kwanza kabisa ndo nakanyaga Dar es Salaam, nilikuwa mshamba sana. Siku moja rafiki yangu anaitwa Kidoto akaniambia kwamba chao, nataka nikutoe out. Basi siku hiyo akanitoa out yeye pamoja na rafiki yake mmoja. Tumefika out kwenye hoteli moja nzuri, yani hoteli moja nzuri, alafu tuko kule juu kwenye upepo. Wakati tumekaa pale, akaja mhudumu akauliza, niwahudumie nini? Basi yule rafiki yangu Kidoto akamwambia kwamba mimi naomba uniletee Dompo wine. Yule mwenzake tena akaulizwa akasema kwamba mimi naomba uniletee Dodoma wine. Sikafika zamu yangu. Sasa mimi nikawaza, kila mtu aliyeagiza kinywaji mwishoni kaishia na wine. Kwa hiyo nikaona mimi nikiagiza tofauti na wao nitaonekana mshamba, na mimi kinywaji cha sikijui. Kwa hiyo na mimi pale kujikakamua ili nionekane na mimi ni mjanja. Na mimi nikamwambia mhudumu, naomba uniletee ile wine.
Kwani wewe ulikuwa hujui Lil Wayne ni msanii wa muziki wa Marekani?
Ndio hivyo, mimi nilikuwa sijui sababu mimi nilikuwa bado mshamba. Mshamba huu bwana. Madam, kwa nini upokee simu?
Huwa sipendi kupokea namba ngeni kwa sababu huwa wanakuwaga ni wasumbufu tu.
Yaani madam, mimi nakushauri upokee simu kwa sababu sometimes namba ngeni zinakuwa zina baraka. Unasikia madam? Kwa sababu unakuta kuna mtu anakupigia labda ana mchongo anataka akupe mchongo wa pesa, au unakuta labda ni mzazi kijijini ana shida na wewe, lakini labda simu yake imeishiwa vocha, kwa hiyo kazima simu kwa jirani ndo anakupigia. Kwa Mimi nilikuwa nakushauri upokee simu umsikilize kwanza, kama unaona anakuambia maneno ya kuzingua, unakata unaachana naye.
Halo,
Nimekumisi sana, ndio maana nimekupigia.
wewe ni nani? Na mbona sauti yako kama sio ngeni kwenye masikio yangu?
Inafurahisha. Naona ulichokuwa unakitafuta tayari umeshakipata. Ndio maana umemsahau mdogo wako.
Wewe ni nani?
Naona una shauku sana ya kutaka kujua mimi ni nani.
Nisikilize kwa makini. Hunijui na wala sikujui. Usinitishe. Kama huwezi kujitambulisha, basi kata simu yako.
Basi acha nijitambulishe mwenyewe. Naitwa Shula, mdogo wako kipenzi.
Shula?
Madam, kuna nini?
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la.
Hiyo ni sauti ya Shula kabisa. Ina maana ile siku Shula hakufa.
Madam, kuna nini?
Kaniletea simu yangu haraka.
Sawa. Kumbe nimeagizwa simu. Simu yenyewe nimeacha ndani kule mezani. Alafu mimi nimetoka nje. Hii nyumba mpya yenyewe inachanganya. Najua nina wakela lakini inabidi tuvumiliane.
Halo madam.
Nataka kujua kitu kimoja. Ile siku Shula alikufa au hakufa?
Shula alikufa. Tena nilimuua kifo cha kinyama sana. Kifupi, nilifanya kile ulichoniagiza.
Sasa sikiliza. Kuna mtu amenipigia simu, amejitambulisha kuwa yeye ni Shula. Nataka umfuatilie huyo mtu, ujue ni yeye au sio yeye, ili nipate kujua anayenichezea huu mchezo. Na kutumia namba zake, na pia naomba unitumie picha au video vinavyoonyesha jinsi ulivyokuwa unamuua Shula.
Bahati nzuri nilichukua video, hivyo nakutumia.
Sawa, naisubiri.
Madam,
Wewe vipi?
Safi. Naenda kupunga upepo nje.
Kama Shula hajafa, atakuwa yuko wapi? Uliyemuua sio Shula. Sasa nakupa masaa machache, nataka Shula afe, na picha yake nimeshakutumia hapo.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia. Nilikukuta ufukweni ukiwa na hali mbaya sana. Hivyo ilinipasa nije na silaha kwa ajili ya kujihami. Bidi nikuchukue na kukukimbiza hospitalini.
Lakini ulijuaje kama mimi niko ufukweni na ukatoka ukaja kwa ajili yangu?
Taarifa zako nilizipata mapema tu. Kuna spy nilimweka pale nyumbani kwako.
Spy? Yupi huyo?
Kuna mdada anaitwa Suzi. Unakumbuka mara ya mwisho kumsaidia?
Sikumbuki. Ina maana muda wote huo ulikuwa unanifuatilia. Ni kwa nini ulikuwa unanifuatilia mwanasheria? Au wewe ulikuwa na mpango mmoja na mke wangu?
Hapana. Sina lengo baya. Bali nilikuwa nafanya kazi na mfanyakazi wako mwaminifu kabisa. Anaitwa Prince.
Bosi, mke wako ni mtu mbaya sana, hayupo kama vile ambavyo wewe unadhani, na kwa kukuthibitishia hilo tuna ushahidi, na pia yupo shahidi mwenye ushahidi.
Huo ushahidi uko wapi? Na huyo shahidi mwenyewe pia yuko wapi?
Shemeji. Shem. Shem. Shemeji.
Mwache apumzike tu. Hiyo ni hali ya kawaida. Kinachomsumbua ni ana sumu nyingi sana katika mwili wake. Kwa hiyo hata madokta wameniambia hali hii itamtokea ndani ya siku 2, kisha atarudi katika hali yake. Kwa hiyo hapo ataamka muda sio mrefu.
Nimekuelewa. Naomba hapo nje mara moja. Muda sio mrefu nimetoka kumpigia simu dada yangu na kumwambia kuwa ni mimi. Katika akili zake yeye anajua kuwa alishaniua, na mimi nimempigia na kumdhihirishia kuwa niko hai. Hivyo basi, kwa kufanya hivyo najua atanitumia watu. Sasa mimi na wazo moja, mnitumie mimi kwa ajili ya kumpata dada yangu.
Okay, ni wazo zuri. Sasa ni wazo zuri sana kulifanya, lakini pia ni hatari kwa sababu tunahatarisha maisha yako.
Mimi namuunga mkono mwanasheria kwa sababu hapa jinsi inavyoonekana tunapambana na mtu ambaye anatumia akili sana. Kwa hiyo kama tukikurupuka inawezekana tukadondokea pua. Inabidi tukae chini na tufikirie tujue kipi cha kufanya, lakini sio kukurupuka.
Ni kweli, lakini tutajua nini cha kufanya.
Habari za sasa hivi jamani. Asamanini. Kuna mtu namtafuta, sijui mnaweza kuwa mnamfahamu labda. Huyu hapa.
Hao wageni njoo nionyeshe mimi.
Ni wageni. Okay, sawa.
Simfahamu.
Hujawahi kumuona sehemu yote ile?
Sijawahi.
Kweli?
Simfahamu. Vipi, kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo. Labda bro hapa.
Hapana.
Hujawahi kumuona kabisa?
Sijawahi. Mgeni.
Labda uulizie chini.
Okay, sawa. Habari yako sister?
Salama.
Samahani. Kuna mtu namtafuta. Sijui unaweza kuwa unamfahamu. Huyu hapa.
Hapana, simfahamu.
Kumfahamu? Hujawahi kumuona sehemu yote ile? Kweli kabisa, hebu muangalie vizuri.
Nimemuona, sijawahi kumuona, mwangalie kwa wengine.
Halo.
Nimepokea simu yako nikiwa na matumaini makubwa sana ya kuwa kwamba Shula ameshakufa.
Hapana madam. Nimemtafuta kila kona lakini sikufanikiwa kumpata. Ila nipe muda madam. Na hakika kazi yako nitaikamilisha.
Nakupa masaa 24 tu, Shula awe ameshakufa, na asipokufa basi nitakuua wewe.
Halo. Halo?
Umesikia chochote?
Kuma Madam Boss uko hapa? Shikamoo Madam Boss. Sasa hivi Madam Boss. Yaani madam unasikia? Huyu hapa mimi ndo nilimshitua bahati mbaya akavunja glasi. Kwa hiyo nilikuwa na kombo msamehe. Maandiko yanatuambia kwamba tusamehe 7 mara 70. Ila wewe unaomba msamehe haka kamoja tu. Msamehe tu madam. Kakosa haka hatarudia tena. Eti hatarudia tena. Sitarudia kumgusa tena. Maana mimi nikimgusa anavunja kitu. Hey, kuna mwingine shaku kumgusaga akavunja ungo. Ukavunja glasi. Msamehe. Unaona sasa? Sogea. Nimekuokoa na madam boss, sawa? Yaani hapo nisingekuokoa mimi. Wewe ningejua kibarua kingeota nyasi. Sio nyasi, kingeota miguu kikatembea. Usingekuwa na kibarua tena leo, sawa eh? Oya, baadaye basi uje geto sawa? Eh? Uje, nimekuwekea na chips yai. Kule geto kuna chips yai na maziwa.
Nilikumisi sana. Nilipokuwa mbali na wewe, moyo wangu ulikosa amani yake. Nakupenda sana shemeji. Kiukweli mimi ni wako.
Hata mimi nilikumisi sana. Japokuwa ulipoondoka sijajua kwa ulipo ulikuwa unafanya nini. Lakini naomba nikuulize swali ili niuridhishe moyo wangu. Wewe ni Shura wangu au niko ndotoni?
Macho yako yanaona. Fumbua, na utakachokiona basi ndio ukweli wenyewe.
Nilikumisi sana. Lakini kwa nini uliondoka pasipo kuniaga? Unataka kuniambia yule mwanaume uliokuwa unasema unapendana naye katika ile barua ndio huyu mwanasheria? Naomba tu niambie ukweli.
Pumzika kwanza. Utakapoamka nitakuelezea kila kitu. I love you.
Madam Boss, sasa hivi tuko peke yetu. Yaani leo ninataka nikukamue mpaka upagawe.
Kila mara utakapokuwa unakaa unaniita chawa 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 chawa.
Hivi sawa,
Abe madam boss. Samahani madam. Mpaka nimeitika abe badala ya kuitika naam. Okay, naam madam boss.
unapokuwa na mimi naomba uwe serious.
Samahani madam, si unajua ulimi hauna mfupa. Si unajua mfupa hauna ulimi.
Hivi ulishawahi kukaa kwenye akili yako na kuwaza kuhusu maisha yako?
Yaani madam boss, toka ile siku ya kwanza uliponipatia game, kuanzia hapo ulifuta kichwani mwangu future yote kabisa. Sijawahi kukaa nikaanza kuwaza sijui kufikiria maisha yangu, sijui kuhusu future. Kila muda nawaza jinsi ambavyo nitakuzagamua, nitakuzagamua, nitakuzagamua. Yaani wewe acha.
Oh, sawa.
Sasa madam, hapa penyewe yani nisubiri ruhusa yako ili nianze kukuzagamua. Maana kichupa kimejaa.
Oh oh.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Niko tayari kukuonyesha ni kiasi gani nakumisi. Naomba hasira zako, hisia zako na kila kitu chako vyote nieleze kwangu. Na tukumbushie kile kitu tulichokifanya kwa bahati mbaya.
Nipo tayari.
Shemeji, Shem.
Umetoka kufanya nini chumbani kwa shemeji yako?
Shemeji alikuwa hajanipa dawa. Kwa hiyo ndio nimetoka kumpelekea.
Nimekuona muda mrefu sana umeingia chumbani kwa shemeji yako. Ina maana muda wote ulikuwa umempelekea dawa au kuna mengine?
Hapana, kawaida shemeji huwa hapendi kumeza dawa. Kwa hiyo ndio nilikuwa namsimamia mpaka alipomeza.
Wewe una siku mwema.
Chazi. Chazi. Chazi.
Karibu sana.
Shula, upo hai?
Sio huyo tu, hata mimi pia bado sijafa. Kinachokushangaza ni kitu gani?
Sikutegemea kuwaona pamoja.
Unataka kujua kwa nini sisi hatujafa?
Ninaweza kulijibu hilo swali kwa niaba yake. Sisi tuko hai ni kwa sababu ya
Kuna nini? Kuna nini? Nakusikiliza.
Oh, sawa Tony. Nimekuita kwa kitu kimoja tu. Hivi umempendea nini yule binti kipofu? Eh? Una maana gani ya kumpenda binti kama yule? Eh? Hebu angalia. Kwanza hajui hata uwensamu wako. Alafu bado unamng'ang'ania. Kwa nini usinipende mtu kama mimi? Eh? Sikiliza nikuambie. Ukinipenda mtu kama mimi ambaye nimekamilika na kila aina yani ya kigezo ambacho kinahitajika kwa mwanamke. Jicho jicho, guu guu. Nyonyo kama unavyoliona. Tatizo liko wapi umeenda kung'ang'ania kipofu? Hebu cheki. Hebu niambie. Una kasoro gani? Umeenda kung'ang'ania mtu ambaye hakujua hata uwensamu wako.
Mama, umri wako ulionao ni sawa tu na mama yangu. Na hata kama mmepishana basi ni kidogo sana. Hivyo siwezi kutoka na wewe. Alafu ninampenda na kumheshimu sana mke wangu. Na kuhusiana na swala la upofu hata sikupe shida. Maana ndo kitu pekee ambacho mimi nimempendea. Labda kama una lingine. Ila kama huna lingine basi naomba uniruhusu niweze kuondoka.
Tony, sina hata lingine, ni hilo tu. Tony! Tony! Nakupenda Tony. Naomba nikabidhi moyo wako. Niwe na wewe Tony. Ni kitu mingine bwana. Inaacha kuwa na mtu kama mimi. Eh?
Anaenda kung'ang'ana na yule kipofu ambaye haoni wala hafanyi nini. Mimi kama mimi nimekosa nini Mungu wangu? Guu guu, jicho jicho. Ese. Haya. Oh.
Unajisikiaje?
Sijisikii chochote kile. Nahisi mwili mzima umekufa ganzi.
Ina maana hausi maumivu yoyote yale?
Sihisi maumivu kabisa.
Pole sana shemeji, ila Mungu ndiye mpangaji wa haya yote. Utakuwa sawa tu na utarudi katika hali yako ya kawaida. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu.
Nashukuru sana. Lakini unafahamu nini kuhusu mke wangu?
Kwa nini umeniuliza hivi?
Kwa sababu mke wangu ni mtu katili sana. Kiukweli nilikuwa naishi naye, lakini sikujua kama ni mtu ambaye mwenye roho mbaya kiasi hiki.
Unamaanisha nini kusema na roho mbaya?
Shura, hivi ninavyoongea sina hata kitu kimoja nilichokimiliki. Mke wangu amenifanyia unyama ambao sijautarajia kiukweli. Na ndio maana nakuuliza unafahamu nini kuhusu mke wangu?
Nafahamu vingi, tena vingi sana, unavyovijua hata usivyovijua pia.
Kama kipi?
Kimojawapo ni kuhusu ndugu wetu wa mimi pamoja na mkeo.
Undugu wa kivipi yani?
Yaani inamaanisha mimi na mke wako ni ndugu wa damu.
Sijakuelewa yani. Hem, nieleweshe.
Mke wako ni mtoto wa shangazi yangu, yaani wazazi wetu ni baba mmoja na mama mmoja. Acha nikachukua mafuta kwanza.
Naona mjali sana shemeji yako.
Amna, kawaida. Kwani kuna tatizo?
Hamna. Naona karibu umeongezeka zaidi. Na pia unamkea sana.
Oh, ni kawaida kwa sababu mimi ni mfanyakazi wako na ninafanya hivi kwa sababu ni wajibu wangu mimi kama mfanyakazi kwa bosi wako. Kwa hiyo ninachokifanya ni wajibu wangu kama mfanyakazi kwa bosi wako.
Okay.
Mr. Handsome wangu. Yaani nikuonapo tu moyo wangu unazidi kuongezeka kwa kasi sana. Tony, nakupenda.
Naomba nikukabidhi maisha yangu yaliyobaki.
Vipi? Amekubali? Hadi nakuonea huruma ndugu yangu. Si. Yaani utapambana mpaka basi.
Madam Boss. Madam Boss. Sasa hivi ni saa 2. Amka uende kazini, utachelewa.
Leo siendi kazini, najisikia vibaya.
Unaumwa nini? Madam Boss, kuna nini?
Naomba unisindikize hospitali.
Hospitalini kufanya nini?
Nimekwambia naomba unisindikize hospitalini.
Unajua unashindwa kuelewa kabisa wale wabibi pale nyumbani.
Kwa nini unashindwa kuelewa?
Wanamfanyia visa vingi sana mke wangu. Hasa yule bibi mmoja ananifuata na kuja kunitongoza. Sijui anahitaji nini kutoka kwangu.
Yaani hapo anachokitaka ushakijua. Na kama hujui mimi nitakwambia. Wale wamama wanakutaka.
Nadhani unatambua jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Mimi siwezi kuwa na yule bibi.
Hiyo sasa juu yako. Ila wanakutaka.
Ndio siwezi sasa. Alafu kuna kitu ambacho ukijui kuhusu mimi.
Kitu gani hicho?
Mimi ni mtu ambaye nimeteseka sana kwenye mapenzi. Mpaka nimeamua kuwa na huyu kipofu, nikitegemea kwamba ni yeye ni mwanamke sahihi.
Kweli hilo nalo neno.
Yaani hujapika tu zama mpaka saa hizi jamani.
Dada, nimechoka.
Umechoka? Haya, kama umechoka basi tutakaa bila kula leo.
Mimi na hela zangu utaenda kula hoteli.
Haya. Umemwona ensamu wangu huyo?
Utaishia kuona kwa macho. Urambi kitu hapo.
Utaona. Mambo ensamu. Haya. Hili nalo lijeuri. Lakini subiri. Nitajitahidi kila hali na mali mpaka nimpate.
Haya. Nitaona. Langu jicho.
Huyo. Tampata tu. Ataingia kwenye 18 zangu.
Hongera, una ujauzito wa mwezi mmoja na nusu.
Wewe dokta, unasemaje?
Ndiyo, tumekupima na vipimo vimeonyesha hivyo, una ujauzito wa mwezi mmoja na nusu. Mpe hongera baba watoto wako.